E bwana, ndio Dalali wa Taifa. Leo niko Kigamboni Kisarawe tu, ninakuletea nyumba hii hapa nzuri kabisa. Nyumba imenyoka sana, nyumba ya kisasa na iko kwenye neighborhood nzuri kabisa, Kisarawe tu ndani ndani kidogo. Na hii nyumba bwana, kama unavyoona ni nzuri, imejengwa kwenye ubora wa kisasa. Hii nyumba inauzwa na sifa zake, ina vyumba vinne vya kulala, vyumba vitatu kati yake ni master. Hebu ngoja sasa nikuoneshe mambo yenyewe. Umeona, hii ni sitting room. Hii nyumba hii imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 1000. Umeona, hiyo ni sitting room. Sitting room ni kubwa. Hii hapa ni dining room. Umeona nyumba iko kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 1000. Bei yake ni milioni 160. Au mlango wa kutoka nje. Hili ndo jiko. Sasa jiko fulani hivi la mchongo, unaweza ukaondoa ukaweka la kwako lingine zuri tu. Lakini hapa kuna chumba ambacho ni master. Vyumba vitatu ni master, kimoja tu ndio sio master. Umeona na ni kubwa kabisa, vyoo vikubwa vya kisasa. Hii ni store, store kubwa kabisa, unaweza ukafanya chumba. Lakini ukija hivi hapa ndo unaenda master bedroom. Hii ndo master bedroom mteja wangu, umeona kubwa kabisa. Kwenye hii master sasa, ukipita hapa hivi una mlango wa kutoka nje, exit. Kwa hiyo kuna milango ya dharura kadha wa kadha. Alafu hii ni kinichoo kikubwa kabisa yani. Unaweza ukatengeneza change room, ukatengeneza choo chako safi kabisa maeneo haya, bafu. Unaona, hii ni master ambayo inakuwa ya tatu, ya pili, master ya pili. Alafu hapa kumefungwa, hii ni master ya tatu kubwa kama ile tuliyoiangalia mara ya kwanza. Hiyo tuliotoka ni master kuu. Alafu hapa kuna choo cha public. Alafu sasa chumba hiki cha mwisho ndio kinakaribiana na hichi choo. Kwa hiyo anayekaa hapa pamoja na kwamba sio master, lakini anakuwa hapati shida, choo kiko karibu. Umeona eh? Sasa unaweza kuona nyumba hii, umeme wa kutosha, umeme upo, maji yapo ya kisima. Na nitaenda nje nikuoneshe majirani. Nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 160, na hii nyumba imejengwa kwa ubora mzuri. Na maana ukija sasa unaweza ukaweka gadeni lako hapa safi kabisa. Tumeona vyumba vinne, lakini tumeona pia store ambayo inaweza ukaifanya tu kikawa chumba, ukaua store na ukafanya hiyo store ikawa chumba. Umeona eh? Store hiyo unaweza ukaigeuza ikawa chumba, maisha mengine yakaendelea. Kisima cha maji kipo, maji ni ya kutosha, unaja kuhangaika na DAWASCO. Unaona hili lote ni eneo lako, utaangalia cha kufanyia ukiamua kuweka swimming pool. Nyumba ina marekebisho madogo madogo. Nyumba ni mpya hii, kwa unaweza ukaja ukamalizia kama hizi nguzo za kugonga rangi. Eneo lote ile eneo ni kubwa sana, ukajenga chochote tena hapa. Una familia kubwa zaidi kama ya Kisukuma ya watoto labda 16. Haya, unajenga mavyumba huku nje watoto wanakaa, au familia ya Kipemba, ndugu zangu wa Pemba yahe. Sasa twende sasa mazingira ya nje ni kuoneshe mazingira ya nje. Hii nyumba ni ya mtu mwenye familia yake anayetaka kuweka familia yake kubwa. Basi leo unataka kumnunulia baba na mama yako ambaye anakaa na wajukuu wengi, safi. Nyumba nzuri kabisa, geti zuri, fanyia kupigwa rangi tu. Kama unavyoona chopa ya dalali imefika hadi site, kwa hiyo barabara sio mbovu.
Majirani ndo hawa. Majirani wamejenga na wanaendelea kufanyaje? Kujenga kama ambavyo nimekuwa na kueleza siku zote. Hapa hapatabaki jinsi palivyo. Ukiona mjini na penyewe palikuwa hivi. Umeona? Mazingira ndo haya, na hapa sio porini, unaona majengo. Watu wameshusha mijengo yao, watu wanaendelea kuishi, watu wamekimbia kodi. Wameamua kuja kujichimbia maisha huku. Umeona? Sasa hii ni Kisarawe tu, sio mbali sana kutoka barabara lami. Kuna almost 1.5 kilometer from here to the main road. And mind you that this house is very beautiful. Come and obtain it so that you can live comfortably. Hii hapa water well, it's here. Milioni 160. Karibuni sana. Mjengo huu.